Naibu Waziri wa Madini Dkt. Steven Kiruswa amebainisha kuwa biashara ya makaa ya mawe inatarajia kuleta tija kwa Watanzania kutokana na uhitaji mkubwa wa madini hayo ndani na nje ya nchi. Dkt. Kiruswa ameeleza hayo Novemba 12 wilayani Mbinga mkoani Ruvuma alipotembelea mgodi wa uchimbaji wa makaa ya mawe wa Ruvuma Coal Limited ili kujionea shughuli za uchimbaji zinazoendelea katika mkoa huo.
La ziara yangu hapa Mbinga leo lilikuwa ni kuja kuangalia shughuli za uchimbaji wa makaa ya mawe zinavyoendelea, kusikia kama kuna changamoto zozote zinazowakabili wawekezaji wetu katika eneo hili, kwa sababu tuna dhamana pia aliyotupa Mama Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira rafiki ya wawekezaji kuweza kuwekeza ili madini haya yaweze kunufaisha taifa letu. Lakini pia tumepita tuone jinsi kampuni hizi zinazochimba makaa ya mawe yanavyochangia katika masuala ya maendeleo ya jamii, kwa suala la uwajibikaji kwa jamii, yani CSR, pamoja na mchango wa sekta hii ya uchimbaji wa madini haya kwa upande wa kuwashirikisha Watanzania ili fursa zingine zinazotokana na wao kuwepo hapa kama kutoa huduma mbalimbali, ajira, vifaa, vyakula vinafanyiwa kazi. Na kupitia ziara hii katika eneo hili la mgodi huu wa Ruvuma na migodi mingi iliyoko hapa, kilio kikubwa kinachojitokeza ni ubaya wa miundombinu ya barabara. Lakini nishukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu kutoka pale Rwanda kuna barabara iko katika ujenzi wa kiwango cha lami kuelekea huku kwenye migodi ambayo wameshatenga fedha za kilomita 35, na hiyo ni dhamira njema ya Rais Mama Samia kuhakikisha kwamba migodi hii yote itakwenda kuunganishwa na barabara za lami katika siku zijazo, na wawekezaji nao wanatamani barabara za lami ziungane kutoka hapa mpaka Mtwara, maana ile bandari yetu ya Mtwara lami itakapokuwa imetoka hapa bila kukatiza mpaka Mtwara, biashara hii ya makaa ya mawe itakwenda kuleta tija kubwa sana kwa Tanzania na uwekezaji mazingira ya uwekezaji yatazidi kuimarika. Lakini pia baada ya kuona kwamba uelewa ni mdogo sana katika eneo hili la Ruvuma, uelewa wa swala la CSR na swala zima la ushirikishaji wa Tanzania, japo nawapongeza hawa wameajiri zaidi ya Watanzania 700, ni kwamba tulishajipanga kama wizara. Wiki ijayo kuanzia Jumatatu mpaka Jumanne, wizara itakuja kutoa semina ambayo itawahusisha wadau wote wa makaa ya mawe katika mikoa yote yenye makaa ya mawe hapa Tanzania, ikijumuisha mkoa huu wa Ruvuma, mkoa wa jirani wa Njombe, Songwe watakuja na Mbeya pia, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa maendeleo, baadhi ya madiwani wa maeneo yenye hayo machimbo, wabunge, ili waje wapate uelewa sahihi, ili uwepo haya machimbo ya makaa ya mawe na madini mengine yanayopatikana ndani ya mikoa yao inavyohitajika itumike kwa kufuata kanuni, iwanufaishe raia wanaoishi karibu na migodi na Watanzania ambao kuna fursa nyingi ambazo wanaweza wakazipata. Kwa hiyo ziara hii kwa kweli ilikuwa ni ya kwenda kuangalia maendeleo ya sekta. Niko na wakaguzi wa migodi hapa pia na ambao wataendelea kutoa ushauri kuhakikisha kwamba mambo ya usalama wa binadamu, usalama wa mazingira na mambo mengine ya uchimbaji stahiki zinafuatwa katika uchimbaji huu wa madini ya makaa ya mawe hapa katika mkoa huu na popote pale Tanzania.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Mbinga Aziza Mangosongo amesema kutokana na uwepo wa migodi imesaidia wilaya hiyo kupata faida nyingi katika kutekeleza shughuli za kijamii ikiwemo ujenzi wa shule na vituo vya afya.
Mimi kwa jina naitwa Eza Mangosongo, mkuu wa wilaya ya Mbinga. Tupo hapa kwenye ziara ya Mheshimiwa Naibu Waziri Dr. Steven Kiruswa katika mgodi huu wa Ruvuma Coal. Kwanza kabisa tunamshukuru kwa kuja kututembelea katika wilaya yetu, lakini kubwa tumepokea maelekezo yake. Kaja kukagua mgodi, kuona hali ilivyo ya watumishi, hali ya mgodi, lakini CSR kwamba kile ambacho kinarudi kwa jamii pia amekitazama. Lakini kubwa kabisa ambao kaja nalo ni kuhusu swala la mafunzo, semina ya siku mbili ambayo tutakwenda kufanya sisi wadau wa madini siku ya Jumatatu na Jumanne. Kwa kikubwa sisi tunashukuru wizara kwa kutenga muda wao, kwa kutenga hizo siku kwa ajili ya kuja kutupa uelewa sisi wadau wa madini, wananchi, viongozi na wengine wadau wote wa madini. Nadhani baada ya kutoka hapa kwenye hiyo semina kila mmoja atakuwa na uelewa wa kutosha. Lakini faida ya migodi katika wilaya yetu ya Mbinga Tumeiona kwa sababu serikali inapata mapato, lakini ukiacha serikali kupata mapato, lakini halmashauri pia inapata kodi, kwa sababu kuna yale malori ambayo huwa yanaingia katika wilaya yetu kila siku, ambao malori yale yanatoa ushuru kwa halmashauri. Kwa hiyo tunashukuru hilo, lakini wananchi wa maeneo ya jirani wamepata ajira, japokuwa sio kwa wingi, lakini wamepata zile ajira ambazo sio professional, wamepata kabisa. Kwa hiyo lakini hivi miundombinu imeongezeka. Leo tunaona barabara ya lami inapita hapa kutoka Kitai mpaka Rwanda, kilomita 35 ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa fedha karibuni bilioni 60 kwa ajili ya kujenga ile barabara ya lami. Kwa hiyo tutapata miundombinu ya barabara, miundombinu ya maji na umeme.
Naye mbunge wa jimbo la Mbinga Vijijini, Benaya Kapinga amesema makaa ya mawe yanahitajika kwa wingi duniani kwa sasa.
Kwa majina naitwa Benaya Kapinga, mbunge wa Mbinga Vijijini. Awali ya yote na mimi niungane na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kumshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa ziara yake. Tunafahamu sasa hivi tuna uchimbaji huu mkubwa wa makaa ya mawe na kwa kweli yanahitajika sana sasa hivi duniani. Lakini pamoja na linavyofanyika, tunataka pia pamoja na serikali kupata tozo mbalimbali, lakini tunataka kitu fulani kibaki ndani ya maeneo haya yanayochimbwa haya madini, na kinafahamika swala la CSR. Mpaka sasa wananchi wa maeneo haya hawajanufaika na hii swala la CSR. Kwa hiyo tunashukuru wizara imekuja kutuona na wameandaa utaratibu mzuri, wametuambia, wameitisha kikao siku ya Jumatatu na Jumanne, watatoa mafunzo ya wajibu wa kila mdau kwenye haya machimbo ya makaa ya mawe. Kwa hiyo tunashukuru kuanzia hapo pengine kila mdau atatambua wajibu wake.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.